Hello, mambo vipi? Bwana, nimeamua nije na somo kidogo hapa. Unajua unapofundisha kwa maneno peke yake inakuwa haisaidii. Ngoja tuje kwa vitendo hapa. Nimefungua peji yangu, nimekuja hadi kuna professional dashboard hapo. Yes, kama hivyo. Kama unavyoona peji yetu ndio hiyo hapo. Lengo ni kuelimishana na kutiana moyo, sio kukalishana tamaa. Yes, unakuja mpaka hapo kwenye monetization kama unavyoona. Mpaka leo kufikia tarehe 25 peji yangu imeshaingiza dola hizo hapo. Yes. Okay. Okay, tuje sasa malipo toka nilivyoanza kulipa mwezi wa 5. Malipo yangu ya kwanza kabisa yalikuwa Agosti 25 ambayo nilipokea dola 157. Ambayo dola 157 ile nilipata kwa miezi mitatu. Sio kwa mwezi mmoja, ndio ujue mwezi mwanzo mgumu. Lakini malipo yangu ya pili nilipata baada ya miezi miwili, dola 171. Lakini mwezi huu kama unavyoona, mwezi huu peke yake nimeweza kufikisha dola 124 na bado mwezi hujaisha. Ndio ujue kweli uvumilivu hula mbivu. Okay. Tukirudi huku kwenye kipengele cha sijui nini zile, wenyewe wanaita hizo achievement sijui ndo nini. Wenyewe wanasema challenges zile zote nilikuwa nishazipita. Ukiangalia page yangu bado hapo iko active. Hapo kuna tena kuna hapo nayo na kuna page recommend nayo iko active, iko sawa. Yes. Kwa hiyo msikatishane tamaa jamani. Alafu sasa ukija huku ndani kwenye kipengele kingine kuna cha content original, unaona imepasa 100% kabisa, 100%. Ila hapo kwenye audience kidogo imeshuka baada nilifungua mwezi wa 7 ule.